La kwanza kuhusu studio nizungumzie kwamba studio bado ipo, isipokuwa nimesimamisha kwa sababu ambazo siwezi kuzizungumzia hapa, itabaki tu nyuma ya pazia, lakini nimestopisha kwanza kwa muda, lakini baadaye itaendelea. Kwa nimestopisha kwa vitu ambavyo visivyowezekana, kwa hiyo baadaye itaendelea kama kawaida studio hii. Lakini pia tukimzungumzia katika swala zima la movie, ile filamu. Filamu tuliifanya, tunamshukuru Allah, lakini tumeistopisha kuitoa kwa sababu maalum. Inatakiwa iandaliwe tena jambo kubwa ambalo litafanya kuizindua hii filamu. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinatakiwa viongezewe katika ile filamu, na ndio maana hatujaitoa. Vikiongezewa hivyo vitu, baada ya kukaa na kuvifanya hivyo vitu, basi itatolewa hiyo filamu. Kikubwa watu tunatakiwa tuwe na subra na kusikiliza na kuona jinsi gani ambavyo siku gani ambayo itatolewa hii filamu. Kwa watu wazidi kufuatilia Thamarat TV. Wakishafuatilia Thamarat TV kila siku kila wasaa.
NASLIM, kulikuwa kuna utaratibu wa matamasha karibia kila Ramadhani, siku zaidi na nini, lakini kuna matamasha mengine ambayo huwa yanafanyika siku za kawaida tu. Matamasha haya nayaona kama yanaanza kupoteza nguvu, yanaanza kupoteza mvuto kwa watazamaji. Wewe hili unalitazamaje?
Ni kweli unachosema kwamba watu, yani tofauti tulivyoanza sasa hivi kama watu wanarudi nyuma, lakini mimi naweza nikasema sababu kadhaa ambazo nazijua au nazihisi
ambazo zipelekea mpaka nao usiandae tena.
Ehe. Mimi kuandaa nitaandaa kama kawaida, isipokuwa kila mtu na mlolongo wake jinsi ambavyo anavyofikiria au anavyotaka kufanya katika majambo hayo. Kwa hiyo nikizungumzia katika swala zima la tamasha, watu kupungua, naweza kusema kupungua kwa mvuto. La kwanza tunakosa ubunifu katika matamasha yetu. Lakini la pili naweza kusema kwamba watu, mfano unafanya tamasha alafu una kundi. Katika hili kundi kuna watu wanaweza wakawa watu wema au wakawa watu wabaya. Nikimaanisha watu wabaya, huwa mara nyingi watu wanakuwa na tamaa. Tamaa hizi zinafanya mtu anapofanya tamasha basi anaona tayari umeingia mzigo mkubwa sana. Kumbe bila kujua nyuma ya pazia, pengine huyu anaosimamia ameingiza pesa zake ambazo labda tamasha lilikuwa limelegalega, wadhamini wametoa ile pesa labda haijatosheleza, basi huyu mtu naye anaongezea pesa yake, lakini huwa hawaambii hawa wenzie kwa sababu anaficha kitu fulani hivi. Kwa hiyo anapozungumzia hichi inaweza ikapunguza morali fulani, kwa hiyo naye anaongezea pesa zake. Kwa hiyo tamasha likishaisha pale, kila mtu pale anafikiria kwamba mzigo umeingia mkubwa sana, kumbe hajui nyuma ya pazia kuna kitu gani ambacho kimefanyika. Kwa hiyo hapa tunakosa subra na subra, na kwa hiyo ndo maana sasa matamasha huwa yanapungua kwa namna moja ama nyingine kwa sababu hizo. Lakini sababu nyingine naweza kusema kwamba hii kufanya kila wakati nayo inasababisha kwa mtu kupungua, kwa sababu mtu sana kuzoea. Yaani mtu anakuzoea kila wakati, leo kakuona, kesho kakuona, leo kakuona. Kwa hiyo mtu anaona ndio yale yale yale. Lakini tukifanya kwa ubunifu zaidi matamasha na tukiboresha, basi mimi nafikiri watu watazidi kuwa na morali na watu watarudi kama kawaida kama mwanzo tulivyokuwa tunafanya matamasha. Kwa hiyo na mimi naweza kusema kwamba bado nitakuwa nafanya matamasha yangu na natarajia kufanya Idi Mosi, lakini nitatoa taarifa na taarifa hii itapatikana hapa hapa Thamarat TV. Siku gani nitafanya, muda gani na wapi.
na wapi.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na matamasha ambayo nitakuja nayo sasa hivi yatakuwa yana tofauti na matamasha ambayo yamefanyika au matamasha ambayo nimefanya hapo nyuma. Kwa hiyo nikifanya sasa hivi basi ujue kabisa tamasha ambalo limekuja la kitofauti kabisa, ambayo unakuja unaenjoy na kufurahi kabisa katika tamasha.